ZAFELA ni taasisi ambayo ipo kwa ajili ya kuwasaidia wanawake. Ina maono ya kuona kwamba jamii ina utawala wa kisheria, lakini jamii pia inasapotiana kwa kila mmoja, hasa katika wale watu ambao wako katika makundi duni akiwemo wanawake na watoto. Lakini pia jumuiya inataka katika kufikia hayo, imekuwa inatoa elimu, lakini inafanya research, lakini pia inatumia vyombo vya habari kuweza kuelimisha jamii, lakini pia imekuwa inafanya ushawishi katika jamii katika kuleta mabadiliko ya sheria na mabadiliko ya kisera. Na pia katika mabadiliko ya kisera tunasema kwamba ZAFELA tunajisifu kwamba ni champion katika marekebisho ya sheria ya mahakama ya kadhi. Nakumbuka kwamba kuanzia 2010, kwa sababu ZAFELA tumekuwa tunapokea wanawake wanakuja kulalamika ofisini, lakini tumegundua kwamba wanawake wengi wanalalamikia utekelezaji katika mahakama ya kadhi, kwa sababu wengi wanakuja pale kulalamika ni masuala ya ndoa, na masuala ya ndoa ni masuala ambayo yanasikilizwa katika mahakama ya kadhi. Lakini wakati huo mfumo ulikuwa mahakama ya kadhi ulikuwa sio rafiki sana, hasa kwa wanawake kuweza kupata haki zao. Kwa hiyo unakuta kwamba wanawake wanakwenda kule hawapati kile ambacho wanatamani wakipate. Lakini pia hata mitazamo wakati ule kumwangalia mwanamke, ilikuwa mwanamke anaangaliwa vipi? Kwamba ni mwanamke ni mtu ambao wa kufuata amri, wa kusikiliza, tuna kunini. Kwa hiyo sisi tukaishauri serikali kwamba kuna haja ya kuifanyia marekebisho sheria ya mahakama ya kadhi. Kwa hiyo tulitoka pale tukaja zetu na tukatengeneza waraka tukawasilisha serikalini, Wizara ya Wanawake na Watoto. Kwa hiyo hicho kitu ambacho tumeweza kukifanya na ndio tunajivunia katika kitu ambacho kama ZAFELA toka kuanzishwa kwetu, kitu kikubwa ambacho tumefanya ni hicho. Hapo awali kabla ya ZAFELA, wanawake wengi walikuwa wanakwenda kupata msaada ofisi ya mwanasheria mkuu.
Unajua, tulipojikuta kwamba kuna mambo mengi yanatokea katika jamii yetu, hasa masuala mazima ya udhalilishaji wa kijinsia kwa watoto. Wakati ule ilikuwa ikiitwa mambo ya kesi za vitangi, tulikuwa tukiita wakati ule, lakini wanawake wengi walikuwa wananyimwa haki zao. Wanawake wengi unakuta kwamba walikuwa wanaweza wakachuma mali na waume zao, lakini wasiweze kuzimiliki, lakini unakuta walikuwa hawapati haki zao katika sehemu mbalimbali. Lakini vile vile zile changamoto za kijamii sasa kwa wanawake na watoto zilitupa msukumo wa kuona kwamba tunao uwezo wa kuwasimamia wakati ule yani watoto na wanawake katika kupigania haki zao. Ukiangalia katika nchi mbalimbali hizi jumuiya za wanawake zipo za kisheria. Mfano Dar es Salaam nakuta kwamba Tanzania bara wanayo TAWLA, lakini ukienda Kenya wanayo FIDA Kenya, ukienda Uganda wanayo FIDA Uganda, lakini ukija Zanzibar kwetu kulikuwa hakuna chombo kilichokuwa organized kwa ajili ya wanasheria wanawake.
Sisi kama wanasheria wakati huo tulikuwa tuko internship kwa mwanasheria mkuu. Hayo mambo tuliyaona, tukasema hapana, kuna haja ya kuwa na institution ya kuwasaidia wanawake ambayo haitaungana na serikali. Ndio ikaanzishwa ZAFELA. Na ZAFELA ilipoanza, kusema kweli, ilianza kama ni grassroots. Nikikumbuka au nakumbuka ni kwamba tulipoanza, ni kitu chochote ambacho kinaanza, of course kinaanza kwamba katika hali ya chini. Na tulianza hatuna support yoyote, hatuna hata idea. Tulisema tu tunataka kuungana tufanye, lakini what next hatukuwa tunajua. Na tulikuwa yani tulianza katika mazingira magumu kiasi, kwa sababu tulipoanza tulikuwa hatuna fedha, hatuna ofisi, hatuna hiyo uelewa wa hicho kitu, kwa sababu tulikuwa ni waajiri wa serikali, watu waenda ofisini. Kwa hiyo Jumamosi watu wanakutana pale, tunaanza sasa kupanga mikakati, tuna constitution tunaipitia, yani kama wanafunzi ambao wanafanya discussion. Tukaenda zetu, kuna shule ambayo ilikuwa inaitwa Taasisi ya Kiswahili na Lugha za Kigeni wakati huo, Na wengi tulipitia hapo kama ni high school, lakini sasa hivi imeingia katika iko Suza. Kwa hiyo pale tukaenda tukaomba sisi kama kwa sababu tulipita pale, tukaomba tukapewa ukumbi. Tulipopewa ukumbi tukachangishana sasa, basi mimi nitatoa soda, mimi nitatoa keki, mimi nitatoa yani zile snacks. Tukaita wadau mbalimbali wa sheria na watu wengine. Nakumbuka alikuwa mpaka mrajisi wa NGO wakati huo alishiriki katika huo mkutano. Tukamwambia sisi tuna hii idea na hii constitution, tunaomba tusaidie. Kwa hiyo tukaipresent constitution yetu, wakatuwekea sawa, wakatupa comment zao, tukaingiza. Baada ya pale sasa ndo tukaanza process za kuisajili.
Kulikuwa na changamoto kidogo, kama ilivyo kawaida, ni hofu, na hasa kutoka kwa upande wa wenzetu wanaume. Wakawa wanaona kwamba sasa kuna kuja jumuiya ya wanaharakati, kwa pengine majumbani hapatatosha. Lakini kwa sababu pia tulifanikiwa kuwa tuko na wanaume na ndio ambao walikuwa wanaonekana wakipigia debe lile wazo. Profesa Haru, kakaangu Ali Ali pamoja na mrajisi mkuu wa serikali ni watu wa mwanzo kabisa wakati tunaandaa ile document. Kama kuna wengine nimewasahau naomba radhi, lakini walikuwepo wengi ambao walitusaidia. Ilibidi document ipeleke kwa wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini zote. Kwa hiyo tulikaa na wale viongozi wa dini na document ilijadiliwa mara kadhaa, na ilipojadiliwa maoni ya mwisho yale ndio ambayo yalipelekwa kwenda kusajiliwa. Kwa hiyo kwa ujumla wake hakukuwa na changamoto sana, ilikubalika.
Hapo kwenye usajili hapo ndio ambapo tumepata changamoto nyingi za usajili, kwa sababu katika dokumenti yote ya kisheria unayoitayarisha inatakiwa uotaje pale kwamba dokumenti hii imetayarishwa na nani. Kwa hiyo ikawa imeandaliwa pale kwa jina langu mimi. Swali lililokuwepo kwa huyo msajili wa jumuiya zisizo za kiserikali, kwa nini hii document imekuwa drafted na mwanamume badala ya kuwa drafted na mwanamke? Basi nikamwambia basi ondoeni kwamba nimesajili, nime draft mimi, andikeni mtu mwingine yoyote. Wakafanya hivyo na katiba ikapita. Lakini haikuishia hapo. Katika kulifanya hili jambo, wakati ule kulikuwa na changamoto sana za kisiasa. Ukifanya jumuiya isiyokuwa ya kiserikali inaonekana kama unaipinga serikali. Kwa hiyo watu wengi walipokuja kuona kwamba kumbe ukiingia ZAFELA unaonekana kama mpinzani, watu wengi wakakwepa kuingia ZAFELA, wakawa wanafanya shughuli zao tu huko huko bila kujihusisha na ZAFELA. Tuko wachache ambao tu mimi nimekuwa nikiwasaidia, na kwa taarifa mimi ni mwanachama kwa kutunukiwa wa ZAFELA, ingawa si mwanasheria mwanamke. Kwa hivyo hata hao unaoona sasa ni wale ambao wamekuja kulishughulikia baada ya kupita kwenye mikiki mirefu.
Tumshukuru pia mwanasheria mwingine mkubwa wa hapa Zanzibar, tunamuita Kaka Dula, mwanasheria Advocate Abdallah Juma. Huyu ndo mtu wa kwanza ambaye alitoa sehemu yake ya office ya mawakili kuipa ZAFELA. Kwa hiyo ZAFELA ikaanza pale kazi.
2005 ndo tukapata usajili kamili. Lakini pia tushapata usajili bado hatuna ofisi. Kwa hiyo vikao vyetu, nakumbuka uchaguzi wa mwanzo wa kuchagua viongozi wa ZAFELA ulifanyika katika ukumbi wa idara ya habari maelezo. Tulikwenda pale tukaomba, tukafanya mkutano wetu, tukachagua watu. Tulikuwa maana hatuna uwezo, hatukuwa na pesa za kuweza kukodi ukumbi. Kwa hiyo tulianza pale idara ya habari maelezo, tukafanya uchaguzi, wakaingia viongozi. Nakumbuka baada ya uchaguzi kiongozi ambaye aliingia madarakani alikuwa Fatma Saleh anaitwa, na makamu mwenyekiti wake akawa anaitwa Mwanamkaa Abdulrahman ambaye sasa hivi ni deputy DPP. Na Fatma yeye ni state attorney, lakini pia ni director pale katika ofisi ya mwanasheria mkuu. Kwa hiyo hao ndio viongozi wetu wa mwanzo. Lakini mwanzo kwa maana ya mwanzo wa kuanza, wakati tunaanza harakati tulikuwa na huyo Mtumwa Hatibu pamoja na marehemu ameshatangulia mbele ya haki, dada yetu anaitwa Naila Sultan. Yeye ndio alikuwa ndio ametuongoza katika hizo harakati za kutengeneza hiyo constitution mpaka tukapata uongozi sasa ukaanza shughuli zake katika kutekeleza majukumu yetu.
Kwa bahati mimi nilikuwa ndani ya uongozi kwa miaka 3 kutoka pale kuanzishwa, kusajiliwa, na kutoka hapo kainua mikono juu kaikabidhi ZAFELA kwa watu wengine ambao wameichukua vizuri sana. Uongozi umekwenda awamu kwa awamu. Miongoni mwa watu wanasheria wanawake wakubwa wa Zanzibar wameshaisimamia ZAFELA na kuiongoza ZAFELA. Kwa hiyo ZAFELA imekwenda vizuri sana.
Jukumu yetu ya kwanza ilikuwa ni kutoa msaada wa kisheria na niweze niseme kwamba ni jambo la kuchekesha kwamba sisi tulitoa bango, tulitengeneza bango kwamba Jumuiya ya Wanasheria Wanawake ZAFELA tunatoa msaada. Tumeandika tu tunatoa msaada kwa wanawake na watoto. Siku ya pili tulikuja ofisini tukakuta wanawake tele wamekuja. Tukasema kumbe watu wana matatizo sana. Tunawasikiliza, mtu anasema mimi kwangu sijala, mimi sijui na shida hii. Kumbe kosa tulilofanya kwamba tumesema tunatoa msaada. Tukarudi tukasema kumbe kuna haja ya kuweka sasa msaada wa kisheria. Yaani angalia tulivyoanza huko. Ni wanasheria lakini tulikuwa bado ndo tunaanza. Na hata katika hiyo sheria yenyewe ndo tulikuwa ndo wachanga, wanasheria wachanga. Mwanzoni kusema kweli, unajua unapoanzisha kitu na kama watu hawana mazoea kidogo unakuta kwamba unapata kidogo kama resistance fulani. Kwa hiyo tulikuwa tunaonekana hao wanaharakati au sasa wanataka na ni wanasheria wanataka kuja kupinga labda kuharibu yani kuja kukosoa serikali na nini. Kwa hiyo tulionekana hivyo mwanzo. Lakini kila tunavyoelekea, kila tunavyoendelea, kila tunapofanya tunaendelea, tukaona kwamba yani sisi tukawa tunajisogeza sasa kwa serikali. Hatufanyi kitu bila kushirikiana nao, hatufanyi kitu bila kwenda kutaka consultants. Lakini pia kama utakumbuka kwamba nilisema kwamba members wetu wengi walikuwa ni watendaji wa serikali, kwa hiyo tulikuwa tunatumia zile ofisi zetu kwa wale viongozi wetu kuwakaribisha ili waone kwamba hawa watu hawana lengo baya. Kwa hiyo at the end of the day serikali ilitukubali na ikawa sasa inashirikiana na sisi bega kwa bega. Ikawa kwamba unakuta kwamba wakifanya labda kama taasisi yoyote ya serikali inafanya mapitio ya sheria, hasa ikiwa na sheria inaweza ikamgusa mwanamke na mtoto, basi ZAFELA hawakosekani. Lakini kama wanatayarisha sera, ZAFELA haikosekani. Kwa hiyo umekuta kwamba ule mchango wa ZAFELA ukaonekana kwamba ni mkubwa na una umuhimu zaidi.
Mimi ni staff wa kwanza katika taasisi ya Jumuiya ya Wanasheria Wanawake ZAFELA, ambapo nimeanza kazi pale ZAFELA 2008, nimeondoka pale 2011 mwezi wa 4. Kwa kifupi, shughuli kubwa nilikuwa nikifanya pale ni kuwapokea. Baada ya kuwapokea na kuwakabidhi kwa watu husika, wanachofanya wao ni kuna chumba chao maalum kwa ajili ya kuwasikiliza. Kama kuna kutoa barua waitwe pengine parties mtu na mkewe, au kuna hatua gani nyingine ambazo zinastahiki wanafanyiwa. Na pia walikuwa wakiwatoa ushauri nasaha kuhusiana na wale watu ambao wanakuja pale na matatizo yao, kwamba shida mtu aliyokuwa nayo ndo anaeleza pale, mimi na tatizo hili hili hili, wanampa ushauri. Linawezekana kusolviwa na ZAFELA, wanalisolve ZAFELA kama ZAFELA. Likishindikana, kuna msaada wa kisheria, wanawatengenezea hati, wanakwenda zao mahakamani kwa ajili ya kutafuta haki zao. Lakini kiufupi, walikuwa na jitihada kubwa kwa ajili ya kufanya ile kuwapatanisha. Kama kumetokea issue yoyote ambayo mtu na mkewe, wanaweza kawaita wakapatanisha, na wengine wanaondoka kwa vizuri, kwa sababu wao kubwa lao alihisi ni ile kuondosha ule udhalilishaji wa wanawake na watoto. Na pia walikuwa wanatoa elimu sehemu mbalimbali, maskulini, wanakwenda kutoa semina, wana vipindi vyao maalum kwenye TV, kwenye radio unawasikia, kwa sababu changamoto kubwa ni kuhusiana na wanawake.
Katika utekelezaji au utendaji, utaona kwamba watendaji wa ZAFELA takriban wote ni vijana. Ni vijana kabisa, kwamba wao sasa ndio wako kwa ajili ya kuisimamisha ZAFELA. Na katika hawa watendaji kuna watendaji ambao sio memba, lakini kuna wengine memba. Hii haikuja kwa bahati mbaya, imekuja purposely kwa sababu kuna ile swala zima la ule kupata ile umiliki wa kile kitu, kwa sababu ukiweka tu waliokuwa sio memba tu, yaani ile taasisi inaweza ikapotea. Lakini ukiweka na memba ambao sasa wao wanashirikiana na wale wengine kuitengeneza, inakuwa kidogo unawapa ile umiliki wa ile taasisi, kwamba wao wanajihisi sisi ni memba lakini pia ni staff tunafanya kazi, lakini kama ni memba, kwa hiyo sisi tunaweza tukaiendeleza, kwa sababu wao ndio wanaingia katika vikao vya mikutano mikuu. Kwa hiyo wanajua what is going on, watu wanahitaji ni vipi vya kuviendeleza, kunakuwa kuna ile link.
Tunao hiyo na ni vijana kabisa, lakini pia tunao members vijana. Hata ukiangalia bodi ya ZAFELA imejigawa, kuna wale ambao wamo wawili watatu founders, lakini wengi wao ni members, lakini ni vijana. Kwa hiyo unakuta kwamba ile yani kuna urithishaji mkubwa tu wa hizi shughuli kwamba zinatoka kwa wale founders zinakuja kwa hawa nani wa members ambao walijoin, kwa sababu nao wana haki sawa na founders, kwa sababu ni taasisi ya wote.
Mimi kama kijana nimekuwa mdau mkubwa sana wa masuala ya wanawake Zanzibar, na kwa miaka hii ambayo nimeingia kwenye masuala ya taasisi binafsi hizi, nimekuwa nikijitahidi sana kama kijana, si tu kuweka nguvu zangu, akili, lakini pia kuona namna gani basi nawavuta na vijana wengine wa kiume ili tuje kushirikiana kwenye harakati za kumsaidia mwanamke, kwa sababu tunavyosaidia mwanamke, mimi siku zote huwa nasema tunalisaidia taifa, kwa sababu mwanamke ndo mama, mwanamke ndo bibi, mwanamke ndo mlezi wa watoto wetu. Hivi ni vitu ambavyo haviwezi kuepukika. Kwa hiyo tunavyomnyanyua mwanamke, tunavyomsaidia, tunavyomsapoti, manake inasaidia sasa kwenda kuinua hata uchumi wa taifa, inaenda kuinua ukuaji na ukuaji bora wa watoto wetu, lakini pia kukuza maadili kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kwa ujumla unaweza ukaona ni namna gani sasa kuna umuhimu mkubwa wa mwanaume na si kijana tu, hata watu wazima pia kushirikiana na sisi vijana kuona namna gani tunakwenda mbele kwa ajili ya kumsaidia mwanamke.
ZAFELA ime move forward kulingana na hayo mabadiliko ya utekelezaji wa programs, lakini pia katika matumizi ya kifedha tumebadilika katika mfumo ambayo pia naweza kusema imetusaidia kupata wafadhili wengi zaidi. Lakini sio wafadhili tu, hata government. Tumekuwa na mashirikiano na government kwa karibu sana, kiasi ya kwamba government tukisema kwamba tuna jambo letu, tunaomba mtu support, tunahitaji mgeni rasmi, tunahitaji kufanya kitu fulani, government inatusupport na kutuamini moja kwa moja. Hiyo pia ni mafanikio makubwa ambayo ZAFELA tumeyapata.
Mimi naitwa Subira Mustafa Abdallah, ni mtoto wa marehemu ambaye tuliachiwa eneo sehemu la shamba, sehemu ya Bundi, na eneo hilo nikawa nimeenda kuliangalia baada ya kutokea mteja ili kumpeleka mteja. Kufika pale nikalikuta limevamiwa kwa kutiwa foundation. Sasa baada ya hapo mimi katika kulalamika kwangu nikafahamishwa nielekee ZAFELA, nikarudi nikaenda ZAFELA. Kwenda ZAFELA na wao nashukuru ZAFELA wakanipa msaada, wakanipa karatasi ili nielekee kwa sheha. Kwa hiyo nashukuru sana ZAFELA, wamenisaidia kwa haki, kwa kiasi kikubwa na mpaka nikafika kulipata eneo langu.
Hapa nilipo nimetoka mahakamani kama ilivyo taratibu za majukumu yangu kama mwanasheria, nashughulikia kesi mbalimbali zinazohusu wanawake na watoto, zikiwemo kesi za masuala ya huduma, masuala ya makazi, masuala ya mirathi na mambo mengine yote yanayohusiana na kisheria. Pia majukumu yangu mengine kama mwanasheria, tunafanya legal counseling kwa parties zile ambazo zina mgogoro. Wakija hapa tunawaita, kama linazungumzika juu ya meza tunafanya usuluhishi, na kama halizungumziki basi inakuwa mahakama ndio sehemu ya kutatua migogoro yao. Na mbali na hivyo pia ni mbali kushughulikia kesi mahakamani, tunafanya follow up za kesi kwa zile kesi ambazo tunahisi haziendi, kama zile kesi ambazo zinahusu masuala ya udhalilishaji. Lakini pia tunashiriki katika kushirikiana na serikali kupitia baadhi ya sera, sheria, kanuni na miongozo ambayo hiyo inakwenda kupelekea sheria ambazo ziko nzuri ambazo zinasaidia sana wanawake na watoto na wale makundi maalum ya watu wenye uhitaji.
Kiukweli ZAFELA anatusaidia wanawake wanapata haki zao za msingi, watoto, hata sisi wanaume tuko na matatizo yetu tunaenda ZAFELA. Kiufupi taasisi inapiga hatua kubwa, kwa sababu hata mimi ndio kuna matatizo yangu kasaidiwa ZAFELA, wanakwenda watu wanafanikiwa, wengine wanasaidiwa kwa mambo mingi tu, wengine haki zao zinapatikana. Ni kwa kijumla ni taasisi ambayo kwamba uwepo wake ni mkubwa kweli katika kisiwa cha Zanzibar, kwa sababu inatusaidia wananchi wa Zanzibar Kuanzia wanawake, watoto na kadhalika. Huduma zao ni ziko vizuri.
Miaka 20 ijayo tunatamani kuwa na ZAFELA ambayo imetoa matawi. Imetoa matawi kwa namna gani? Kwamba sasa hivi ZAFELA inatoa msaada wa kisheria, lakini natamani kuona kwamba ZAFELA sasa hivi yani baada ya miaka 20 mbele, sasa hivi imekuwa kama ni taasisi ambayo ina support taasisi nyingine kuweza kutekeleza shughuli zao. Isiwe tu kila siku inasubiri kuwa supported. Kwa hiyo iwe ni taasisi ambayo ina support. Na hili suala la kusema kwamba sasa hivi tunasikiliza kesi, sijui tunatatua hii migogoro, iwe tena sio shughuli tena ya ZAFELA. Iwe ya shughuli ya matawi ambayo yatazalishwa na ZAFELA.
Mimi nashauri kwamba wale wanasheria waliostaafu katika taasisi za serikali ni vyema waje waisaidie ZAFELA. Najua huko nje kuna hela, ZAFELA hakuna hela, kila kitu ni kujitolea. Lakini tujue kwamba elimu yetu ni neema ambayo Mungu ametupa na tungeweza kuitumia hapa kuwanufaisha watu wengine pia wakanufaika. Kuna watu wengi maskini wanakosa haki zao si kwa sababu hawana haki. Wanakosa haki zao kwa sababu hawana pesa na kwa sababu hawajui sheria.
ZAFELA naitizama kuwa makini zaidi katika kuhakikisha kwamba inatafsiri kivitendo masuala yanayoendelea ulimwenguni, kuipa taarifa jamii ya Kizanzibari.
Lakini pia kitu kingine na dream of ni kwamba ZAFELA kwa miaka 20 tumekuwa bado tuna rent. Si aibu, ni vitu vya kawaida. Lakini natamani kwamba iwe sasa ina jengo lake na jengo liwe la investment, limekodisha, limewekeza, yani liwe na kitega uchumi. Kuna watu wamekodi. ZAFELA haitegemei tena misaada, inategemea kodi zake, labda kutoka kwenye rent za watu wanalipa rent, ZAFELA ndio inaendesha shughuli zake. ZAFELA iwe inafanya program ambazo zinaisaidia serikali katika kuleta maendeleo, kuleta mabadiliko, lakini inaisaidia jamii kuweza kufikia pale ambapo jamii inatamani kufikia.
Wakati umefika wa kuanzisha mamlaka ya kudhibiti udhalilishaji, iwe ndani yake kuna watendaji wa ngazi zote hizi,